Naam, utafiti uliofanywa na taasisi ya TWAWEZA kuhusiana na maoni ya wananchi juu ya usalama na haki zao kwa jamii umeonyesha wananchi wanajisikia wako salama zaidi mwaka huu kuliko ilivyokuwa miaka miwili iliyopita. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Jumla ya wahojiwa 1401 walipigiwa simu kati ya mwezi Februari 13 na Machi 3 mwaka huu Tanzania Bara ili kupata maoni yao, ambapo kati ya waliohojiwa kwa njia ya simu asilimia 66 walionyesha kuwa na wasiwasi wa tishio la vurugu zinazoweza kusababishwa na makundi ya vijana kama ilivyotokea mwezi Januari mwaka huu la Panya Road. Kukosekana kwa imani ya wananchi kwa jeshi la polisi nalo limejitokeza, huku sababu kubwa kwa mujibu wa utafiti huo ni rushwa na kutosikilizwa kwa taarifa au malalamiko ya wananchi.
Ndiyo, nadhani kwa ujumla wao wengi wao hawajihisi kwamba kuna hali tete ya usalama katika taifa hili. Na hali, unajua kuna hali ya usalama ya aina mbili. Kuna usalama wa taifa ambalo ni jukumu la jeshi, kwa mfano kulinda mipaka yetu na kuondoa uhalifu wa kigaidi. Na kuna ile hali ya usalama kati yetu sisi ndani ya jamii ya Watanzania wenyewe.
Baadhi ya wadau wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya matokeo ya utafiti huo.
Ukiongea juu ya usalama, security, nafikiri mimi si sahihi kuachia jambo la usalama tukasema ni jukumu la serikali 100%.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.